Anachukua kanisani kama ni choo yake, anaweza ingia kila wakati na atoke tu. Hawezi akanyenyekea mbele za Jehova. Wakristo wengi tumezoea ibada, tumezoea kanisa, tumezoea madhabahu ya Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wakati wa kubadilika, maana usipobadilika kuna ghadhabu inakuja iliyo kali sana. Kuna upanga wa Jehova utaenda kushuka ulio mkali sana kwa wale ambao wamezoea ibada, wamezoea madhabahu, wameenda mpaka wamezoea watumishi wa Bwana. Wanakula watumishi wa Bwana jinsi ambavyo wanakula sima na mrenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika kanisa la United hatuhubiri prosperity, tunataka tuhubiri toba ili tukaweze kuurithi ufalme wa Jehova. Hauwezi ukapokea muujiza wa Bwana kama maisha yako itabadilika ufanane na yeye mwenye kutoa baraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hauwezi ukahubiriwa kununua magari, kununua sijui nini, kwenda ng'ambo, kama bado hujabadilishwa ufanane na yeye. Na kubadilishwa ni lazima kila saa ungame dhambi zako kwa Bwana, utakase moyo wako, uondoe kila dhambi, uondoe kila kizuizi, ndiposa hata wakati utaenda mahali uhubiriwe kupokea, wewe unajua ya kwamba unapokea kile ambacho umelimia ukapalilia vizuri kwa toba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wakristo wengi wamepotea njia, maana wanajua ya kwamba kwenda kanisani ni kupokea miujiza ya prosperity. Wamegeuza injili ya Bwana. Hao ni kwenda makanisani kutafuta injili ya prosperity, kutafuta miujiza, kutafuta watabiriwe. Wakiingia katika kanisa ambalo halina unabii, wanasema yule pasta hana roho wa Bwana, wanasema yule pasta hana kibali kwa Jehova. Tunataka mahali tutaenda tuambiwe kile ambacho kimekukula ni hiki, lakini nakwambia siku ya leo, kile ambacho kimetukula ni dhambi zetu sisi wenyewe.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kile ambacho kinakula mtu ni dhambi zake yeye mwenyewe. Akishatoka kwa njia ya Kristo, anakamatwa na shetani, anaanza kupepetwa kama ngano.
Mm.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nakwambia mpendwa, siku ya leo, ikiwa utanyenyekea miguuni pa Jehova, uache zile njia zako mbovu na utafute uso wa Bwana katika haki na ukweli, anasema yale mengine yote atakuzidishia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hautakimbia kutafuta muujiza, maana anasema utakaponitafuta nitapatikana. Mtafute Bwana kwa maombi atapatikana.
Mm.
Ukiziacha zile njia zako mbovu, ukiacha matendo yako maovu, anasema utakapoenda mbele Huku na huku, atakupa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatujabarikiwa kwa sababu hatuna msimamo katika ndani ya maisha yetu. Mguu mmoja uko kwa Kristo, mwingine uko kwa nabii wa uongo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mguu mmoja uko kanisani, mwingine uko kwa nabii wa uongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikwambie siku ya leo, Mungu anaweza nena na wewe. Haleluya. Wakati pazia la hekalu liliporaruka, alikupa uwezo na mamlaka ya kunena na yeye. Na utakaponena na Jehova, Jehova naye atanena na wewe. Hautakuwa na hiyo nafasi ya kwenda kutafuta unabii kule nje ili kujinufaisha katika maisha yako, unabii wa uongo utakao kupoteza. Lakini ukimtazama Yesu, ndiposa alisema ya kwamba sitatumia tena mitume. Wakati alisulubiwa, pazia la hekalu lilipasuka na akakupa wewe na mimi uwezo na mamlaka wa kumwendea face to face, kuongea na yeye, hatatumia nabii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi tunatafuta muujiza, lakini miujiza inatembea na sisi wenyewe. Sisi wenyewe ndio hatujui tunatembea na muujiza. Muujiza uko tu na wewe hapa, umekushikilia tu hivi, lakini wewe ndio hutaki kuushika mkono. Manake hutaki kutafuta Mungu katika bidii, haki na ukweli. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Muujiza uko na wewe mwenyewe. Mungu ananena na mtu binafsi. Ukitaka majibu ya Mungu yaliyo bora ni ukubali kunyenyekea miguuni pa Jehova, unene na Jehova na Jehova afanye nini? Anene nawe. Ukifanya kazi ya Bwana bila kunung'unika, bila kuwa na doa, naye Mungu atakujibu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo siku ya leo tunaenda kuongelea kuhusu kukumbukwa na Bwana. Tunaenda kuongelea kukumbukwa na Jehova. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati Bwana anapokukumbuka, anakuondoa kwa maisha ya kale, anakupa maisha mapya inayompendeza yeye.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wengi tuko makanisani, lakini bado hatujakumbukwa na Bwana. Ndiposa Bwana akanipa hili neno, akasema ya kwamba kuna mtu siku ya leo anaenda kukumbukwa na Jehova, atolewe kwa maisha ya kitambo, awekwe kwa maisha mapya inayoleta utukufu mbele za Jehova.
Amen.
Cha kwetu ni wewe mahali ambapo uko. Cha kwetu ni wewe mpendwa. Cha kwetu ni wewe ambao unaenda kuondolewa kwa maisha ya kitambo. Cha kwetu ni wewe mama. Cha kwetu ni wewe baba. Cha kwetu ni wewe kijana. Ni wewe mtoto ambaye Bwana anakutafuta siku ya leo.
Amen.
Twende Ezekieli. Nitaomba watoto mkae chini mnyamaze. Fungua Ezekieli.
Sita. Kuanzia.
Ezekieli 16 kuanzia mstari wa kwanza, maandiko inasema, neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, nitarudia tena, neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, ujiulishe Yerusalemu machukizo yake, useme, Bwana Mungu auambia Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani Mwamori, aliyekuwa baba yako na mama yako aliyekuwa Mhiti. Mstari wa 4 nasema, na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile ulivyozaliwa, kitovu chako hakikukatwa wala hukuoshwa kwa maji usafishwe, hukutiwa chumvi hata kidonda, wala hukutiwa katika nguo kabisa. Anasema mstari wa 5, hapana jicho lililokuhurumia ili kukutendea lolote la mambo hayo kwa kuhurumia, lakini ulitupwa nje uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliyozaliwa. Mstari wa 6 anasema, nami nilipopita karibu nawe nikakuona ukigaagaa katika damu yako, nalikwambia.
Neno la Bwana linasema, neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake, useme, Bwana Mungu auambia Yerusalemu hivi, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani, Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti. Na katika habari za kuzaliwa kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na katika habari za kuzaliwa kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati mtoto anapozaliwa huwa amekunja mikono yake, manake ameshikilia 10 Commandments. Haleluya. Lakini wakati anapoliiona jua anarusha mikono yake, Asifiwe. Haleluya.
Amen.
Maisha mengine tunayoishi sisi ni kwa sababu ya familia ambazo tumezaliwa ndani mwake. Haleluya.
Amen.
Familia ambazo tumezaliwa ndani mwake. Ulijipata umezaliwa katika familia ambayo haina uhakika wa kumwabudu Jehova. Hao watu walikuwa ni wachawi, walikuwa walevi, walikuwa washirikina, walikuwa ni watu wa kugonganisha mandugu kwa mandugu, walikuwa ni wauaji, walikuwa ni watenda maovu mbele za Jehova. Halafu siku hiyo tunapozaliwa tunajipata tumezaliwa katika ndani ya hiyo familia ambayo imejaa ushirikina, familia ya washerati, familia ya ukahaba, familia ambayo inatenda mambo maovu machoni pa Jehova. Watu wanalewa 24/7. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo sisi tunapozaliwa mahali pale tunaanza kuenenda sawasawa na miguu ya wale ambao wametuzaa sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza shindwa, kwa nini mimi naenda kanisani lakini bado mimi niko jinsi ambavyo nilivyo, sijabadilika? Ni kwa sababu hujakataana na hiyo damu ya ukoo ambayo ulizaliwa ndani mwake.
Mm.
Hujakubali kuachana ama kujitenganisha na hiyo damu ya ukoo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna kitu ambacho kinaumiza maisha ya mtu kama damu ya ukoo. Hiyo damu ya ukoo inaweza fanya udharauliwe, ukataliwe, unene vibaya, sijui nini. Hiyo damu ya ukoo tusipoikataa itaendelea kutuumiza katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Hata kama Bwana alikuwa amekuandalia baraka za ajabu, lakini inategemea ni wapi ambapo ulizaliwa. Damu ya ukoo inanena mangapi juu ya maisha yako? Unapokuja kanisani, je, umejitenganisha na hiyo damu ama bado unaendelea kuishi ndani ya matatizo na mahangaiko ya damu ya ukoo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema katika habari za kuzaliwa kwako, siku hiyo ile uliozaliwa kitovu chako hakikukatwa. Bwana Yesu asifiwe. Tuko kanisani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ile siku ya kuzaliwa kwako, ile siku ambayo ulizaliwa ndani ya hiyo familia, kitovu chako hakikukatwa. Maana yake haukutenganishwa na mambo na tamaduni za ukoo ambao ulizaliwa ndani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inaendelea kusema wala haukuoshwa kwa maji usafishwe. Haleluya.
Amen.
Tusilale. Hukutiwa chumvi hata kidogo, wala hukutiwa katika nguo kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba Asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Yaani wakati ulipozaliwa kitovu chako hakikukatwa. Mimi madhabahu ya kwenu hawakukutenganisha nayo, bali wakati ulizaliwa walikuunganisha na madhabahu ya kwenu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walikuunganisha na laana za kwenu, wakasema hii familia hakuna mtu anayesoma akaenda ng'ambo, wakakuunganisha. Hakuna mtu ambaye ataendelea nunua hata gari. Hakuna mtu ambaye ataoa ama ataoleka. Hakuna mtu ambaye ataoa maoleke akae kwa ndoa na amani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ni walevi, kijana unapozaliwa wanachukua pombe, wanakuta wanakumiminia, wakati wanasema hii ndio damu yetu, ni lazima utatembea katika ndani ya ulevi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine ambao Western, hey, watu wa Western. Bwana Yesu asifiwe. Wako hapa. Haleluya. Watu wa Western wako na shida na sarakasi. Unapozaa mtoto kama kwao ni wachawi, wanakuambia huyo mtoto umweke pale, kuna watu wanakuja kumsalamia. Haleluya. Na watu ambao wanaongelewa wamewekwa kwa shimo ama kwa mtungi mahali. Bwana Yesu asifiwe. Hapo sasa umeoleka, mezaa mtoto nakwambia kaa na yeye hapa. Haleluya. Enda ukoroge uji kwanza, upoeshe hiyo uji, uweke mahali fulani, ili wakitoka kule wakunywa uji washibe, alafu wanakuja kurambaramba mtoto wao wakimkaribisha katika familia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huenda umerambwa na nyoka, chura, hizo sarakasi zao zote. Siku ya leo ni siku ambayo unaenda kutolewa katika hiyo misingi.
Amen.
Siku ya leo ni siku ambayo unaenda kutolewa kwa madhabahu yao, maana Bwana amekuja siku ya leo akubadilishe uwe kiumbe kipya.
Amen. Amen. Amen.
Haleluya. Wengi tunateseka kwa sababu ya wazazi wetu, mila na desturi walizofanyia maisha yetu. But today is that day we have to say no and accept the Lord as our Savior unto our life.
Amen.
Siku ya leo ni siku ambayo tunaenda kutenganishwa na madhabahu yao. Haijalishi ulilambwa na nyoka.
Yes.
Siku ya leo ni siku ambayo tunaenda kujitenganisha na hayo madhabahu.
Yeah. Amen.
Maisha yetu siku ya leo yanaenda kutengenezwa upya, maana Jehova amesema.
Yes. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi walisema nini.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi walikuweka wapi. Haijalishi waliongea mangapi, wakafunga maisha yako. Kasema akakatakuwa tu kalevi tu, wakamwaga pombe, wakafanya maagano yako, wakakusukumia hiyo roho ya ulevi, unatembea nayo. Siku ya leo ni ya kubadilishwa na Jehova. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ulipozaliwa wewe mama, shangazi akakuja, Ni lazima tusherekee baraka zako zile ambazo Mungu alikuandalia maishani mwako.
Yeah. Amen.
Haleluya!
Amen.
Ni lazima utoke kwa hiyo laana ya ulevi. Bwana Yesu asifiwe. Damu ya Yesu inakuja kukuosha. Jitayarishe, tayarisha moyo wako. Kama umechoka na hiyo hali, ni wakati utamwambia Bwana, I'm here Lord, mimi ndio yule uliyetumanisha kwa ajili yangu.
Yes. Mm.
Jiandae kwa ajili ya Jehova, anakuja kama umeme kukatakata kila kamba, kubomoa kila ukuta uliosimamishwa katika ndani ya maisha yako.
Yes. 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 Yes.
Anakuja kama umeme kuharibu na kuangamiza kile maroho zote ulizosukumiwa ndani ya maisha yako zinazokutesa na kukuhangaisha.
Yes. Yeah. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hukuvishwa nguo ni sawa, hukuvishwa nguo, uliachwa wazi tu,
Mm.
uliachwa wazi mpendo, uliachwa wazi. Unateseka kwa sababu uliachwa wazi, lakini kuna nguo siku ya leo tu ambayo Bwana anakuja kukuvisha.
Mm. Yes.
Walikuacha kwenye aibu, walikuacha uchekelewe na dunia, lakini siku ya leo kuna vazi la Jehova ambalo anaenda kukuvisha siku ya leo la kubadilisha maisha yako.
Mm. Mm.
Hautarudi nyumbani jinsi ambavyo uliingia mahali hapa, uliingia ukiwa tupu, uchi ukionekana, lakini today kuna vazi ambalo unaenda kuvalishwa,
Yes. Yeah. Yeah.
vazi la heshima, vazi la utukufu, vazi la kukombolewa, vazi la ushindi.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Biblia inasema mstari wa 5, hapana jicho lililokuhurumia ili kukutendea lolote la mambo hayo kwa kukuhurumia, lakini ulitupwa nje uwandani, kwa kuwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliozaliwa.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema hakuna jicho hata moja lililokuhurumia. Walikuacha uteseke, walikuacha uhangaike, walikuacha kwenye laana, wakafunga maisha yako.
Yes.
Hakuna aliyekuhurumia, hakuna aliyekutazama, hakuna aliyekukumbuka, ila walikutupa nje ukateseke na ulimwengu.
Mm.
Unayapitia yote, manake ulitupwa nje, laana zikakuandama, mikosi na visirani, umasikini na ufukara, kilio kila wakati,
Mm.
ulitupwa. Hakuna hata mmoja aliyekuhurumia, aliyehurumia maisha yako, aliyehurumia nyumba yako, aliyehurumia watoto wako, aliyehurumia. Oh my God. Ni wewe Yesu tunayekutazamia siku ya leo Baba. Anasema ile siku ya kuzaliwa nafsi yako ilichukiwa katika siku ile uliozaliwa, ulichukiwa.
Matambiko ya kila aina ikafanyika kwa maisha yako, lakini kuna neno la tumaini linakuja. Kuna neno la tumaini linakuja, mpendwa. Kuna neno la tumaini linakuja kwa ajili yako wewe ambaye Mungu amenituma kwake siku ya leo. Jiweke tayari kwa ajili ya hili neno. Mstari wa 6 unasema ya kwamba nami nilipopita karibu nawe nikakuona ukigaagaa katika damu yako, nalikwambia. Haleluya. Ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Naam, nalikuambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana linasema ya kwamba wakati tumeachwa tuteseke, tuangamie, wakati ambapo tuliunganishwa katika misingi na tamaduni za ukoo wetu na tukatupwa nje, Yesu anasema ya kwamba wakati alipokuwa anapita alituona tukigaagaa katika damu ya ukoo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anasema ya kwamba nami nilipopita karibu nawe nikakuona ukigaagaa katika damu yako, nalikwambia ujapokuwa katika damu yako uwe hai. Naam, nalikwambia ujapokuwa katika damu yako na uwe hai katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo neno la Bwana linasema ya kwamba katika ile tangu ile wakati tulipozaliwa katika hizo familia zetu tuliwachwa tu tunakaakaa katika hiyo damu ya ukoo iliyofunga maisha yetu, lakini siku ya leo ndani ya ibada ya siku ya leo Masia anapita, anakuangalia.
Yes. Yes.
Jehova anapita, anaangalia mateso yako.
Yes. Yeah.
Jehova anapita, anaangalia laana.
Yes.
Jehova anapita, anakuangalia, bado ungali unakaakaa kwa hiyo damu ya ukoo.
Yes. Yes.
Anasema siku ya leo,
Yes.
ikiwa bado uko kwa hiyo damu, ijapokuwa uko ungali bado kwa hiyo damu ya kwenu, anatamka neno siku ya leo ya kwamba na uwe hai, hiyo damu isikuangamize. Anasema uwe hai, anasema uwe hai, kuwa hai, kuwa hai kwa jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni nani ambaye hatasimama aseme, Baba, siku ya leo hakika umeniona, nimeteseka sana na hii damu ya ukoo imenidhalilisha, imenitia aibu katika ndani ya maisha yangu, lakini siku ya leo Bwana anapita katikati yako, Bwana anapita kando yako, anasema ya kwamba ijapokuwa Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mchana wa leo ninakwambia mpendwa, ninakwambia ya kwamba hiyo damu ya ukoo ni lazima iwachilie maisha yako, maana Jehova Masia amekuja na neno lake, anasema ya kwamba ukuwe hai tena.
Yes.
Madhabahu ya kwenu ameyavunja yote wakati alipokutazama na akakuhurumia, akatangaza neno moja, kuwa hai tena.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.